Wahenga walisema mkataa kwao mtumwa. Duniani ndiyo kwetu, tumezaliwa duniani na katika dunia hii hii tutaondoka, kwa maana hakuna mwenyeji wa kudumu duniani. Usiwaze rafiki, utanielewa tu taratibu. Cha kufanya ni azime tu macho yako na masikio yako, ni kukumbusha yaliyojiri karne ya 19 hapa hapa duniani. Leo tunajivuna kuwa na teknolojia za hali ya juu, ambapo endapo mtu tu ataumwa basi atanyweshwa dawa ambazo zitakatisha kabisa maumivu yake na mtu kupona kabisa. Na wengine huenda wakafanyiwa operation na matatizo yao yakawa yamekwisha kabisa. Lakini kwa dunia ya karne ya 19, endapo ungeumwa Panado ungeisikia tu, tena mbaya ukaumwa maumivu ya kichwa, ungekuja kutusimulia sisi tunaoishi sasa jinsi tunavyopata raha duniani. Wataalamu wa historia wanasema katika miaka ya 1890 matibabu ya kuumwa na kichwa yalikuwa yanaitwa tiba tetema, yaani kwa kizungu ilijulikana kama vibration therapy. Yaani endapo utakuwa unajisikia kuumwa na kichwa, unavalishwa chuma au kitu chochote kichwani, alafu unagongwa na nyundo kichwani. Basi mtetemesho ule na kelele zake zinadumu kwa siku kadhaa katika kichwa cha mtu na baadaye maumivu makuu kuisha. Mpaka mwishoni mwa karne ya 19, dawa pekee iliyokuwa ikitumika kutibu maumivu ya kichwa ilijulikana kama tiba tetema. Hii ndiyo dunia yetu mimi na wewe. Nawaza tu kama tungekuwepo wakati huo, wengi tungekubali kufa, sio nyundo ipite kichwani. Mwanafilosofia Moses Maimonides wa karne ya 12 aliwahi kutoa mtazamo wake kuhusiana na magonjwa nyemelezi yakiwemo maumivu ya kichwa. Moses alikuwa anawashauri watu wake, kama utataka kupona ugonjwa huo, basi ung'atwe na nyuki au uchague kelele zitulize maumivu yako. Japokuwa kwa kipindi hicho cha karne ya 12 hawakuweza kufuata ushauri wake mpaka katika karne ya 19. Japo tiba tetema kwa baadhi ya watu iliwafanya wapate hisia za uchangamfu usio wa kawaida, huku wengine wakiripotiwa kupata madhara, yaani mfadhaiko na unyonge wa mwili kutokana na kelele zilizokuwa zikiathiri ubongo, na wengine mwishoni walibadilika na kuwa vichaa kabisa. Hapa ndipo nakumbuka ule usemi unaosema just because you are unique doesn't mean you are always useful. Kwa sababu wewe ni wa pekee sana haimaanishi kuwa wewe ni wa muhimu kuliko wengine. Ni Simulizi Time ndani ya Golola Online. Mwandishi na msimulizi naitwa Amos Golola. Ni follow Instagram kwa komenti yako na lolote ambalo ungependa kuniandikia. Natumia official Amos Robert Golola.